Kamwe vipi?
Safi kwema.
Hatimaye naona safari mnaporejea Dar es Salaam.
Yaani safari imekuwa nyepesi, gharama zote hata zijulikani, gharama zote zilizotumika hata mtu haangalii, hatushasahau kila kitu.
Nini? Mmeshasahau. Bwana, hongereni. Ni furaha kiasi gani baada ya kubeba ubingwa wa michuano ya Muungano baada ya muda mrefu wa mkunyanyua makwapa wana Simba?
Unajua tulishakuwa nyonge misimu 6. Kwa maana hiyo hata kama pangewekwa tu mbuzi pale tumgombanie, natumani ile mbuzi asingechinjwa, angegombaniwa na kila mtu mpaka afie mikononi mwa watu. Kwa furaha tuliokuwa nayo, ni jambo la kushukuru. Tumehangaika sana kupambana na matokeo ya klabu. Viongozi wamepitia tanuru la moto, wamekutana na mambo mengi, wapenzi wenyewe imekuwa ni shida, kila mtu anaongea la kwake, ni maugomvi kila kona. Lakini mwisho wa siku tumekaa meza moja, tumeongea kitu kimoja, mafanikio yake yameonekana.
Bwana, jana mwanao sijamuona, katukimbia.
Hawezi pressure, yule anapenda pressure mafanikio, hapendi pressure ya matatizo.
Presha mafanikio anaipenda.
Kwa anaipenda, lakini pressure ya matatizo haipendi. Kwa hiyo hata mwenyewe hatujawasiliana. Akiwa tayari tutawasiliana. Najua sasa hivi hatuwezi kuwasiliana na mawazo mengi.
Sasa unamwambia nini? Alifika kwa mbwembwe Zanzibar.
Namwambia mpira sio maneno, mpira ni uwanjani. Na usiseme mwanaume mwenzako nampiga, sema tunapigana.
Usimwambie?
Usiseme mwanaume mwenzako nampiga, tunapigana.
Mwambie baba, unamwelekeza mtoto.
Ehe, anayekosea ndiye atakayekalishwa knockout. Sasa wewe ukisema tunakwenda kumpiga knockout ni sawa, ni haki yake kusema, kuisemea timu yake, lakini hatutaki tumalize maneno.
Mmekataa uteja rasmi sasa, pengine kuelekea dabi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Meja Isamuhyo, una lipi la kuzungumza? Unamuona mnyama Simba pengine akienda kujitetea na ni mechi ambayo inaonyesha mwelekeo wa ubingwa kwa
Simba imekuwa ni timu bora na yenye mafanikio kwa sasa hivi, lakini bado natakiwa tuheshimu mpira. Hawa wanapokuja Meja Isamuhyo wanakuja wamejipanga kwa ajili ya kujiuliza tuliwafungaje, na sisi tunakwenda kujipanga kusema tutaendeleaje kuwafunga. Kwa maana hiyo bado narudia pale pale, Simba ni wazuri, Yanga sio wameanguka, Yanga wamedondoka. Sawa eh? Wamedondoka, wamejikwaa, wameanguka, watanyanyuka, tutaingia uwanjani. Twende tukazitafute dakika 90 zenye matokeo matatu ya kufunga, kufungwa na kutoka draw. Baada ya hapo sasa ndio tutajua ni nani mjanja kuliko mwenzake. Lakini sasa hivi ukiniambia nikwambie tunakwenda tu kuwafunga, tunakwenda kuwafunga, mimi mpira naujua. Nimeuangalia mpira long time. Mwaka 73 niko uwanjani naangalia mpira. Kwa hiyo naujua mpira. Sasa watoto wa sasa hivi wanajua mpira wenye mafanikio, hawajui karaha na hasara, wanataka faida tu.
Kwamba mpira una nyakati tofauti.
Yaani mpira ni lazima. Brazil ilikuwa ni timu bora duniani, sasa hivi wako wapi? Nyakati zao zimepita. Kuna kipindi Madrid ilikuwa ni timu bora duniani, sasa hivi wako wapi? Nyakati zao zimepita. Umesikia wakitamba wanarudi kujipanga kwa ajili ya kurudi barabarani.
Ndio. Ndio. Nakumbuka tulikutana Chamazi kwenye mchezo wa Mzizima Dabi. Ulizungumza kwamba huna uhakika na matokeo na kweli ule mchezo umetoa sare. Pengine jana ulikuwa ukienda ukiamini nini?
Niliamini matokeo mawili
Ndio.
na niliulizwa nikasema tunakwenda kutafuta matokeo mawili, atakayefanya makosa ndiye atakayeadhibiwa, sio kwamba tunakwenda kuadhibu. Hapana, atakayefanya makosa ndiye atakayekwenda kuadhibiwa. Na ni kweli wamefanya makosa, tumewaadhibu. Hawakuwa wabovu kama watu wanavyofikiria, ilikuwa ni timu bora. Maanake kama kuna siku nayo Yanga wamecheza mchezo kuliko Simba.
Ndio.
Jana Yanga hata on target walikuwa nazo nyingi kuliko Simba, ni kwamba walikuwa wametuzidi kwenye position, lakini sisi tulikwenda kucheza kuwafundisha nini maana kucheza mipira ya knockout. Ule sio mpira wa ligi kwamba hata ukipata pointi moja ni faida kwako. Ule mpira ni kwamba unafungwa unaondoka. Kwa hiyo sisi tulikwenda kucheza mpira wa kumfunga mtu na kuondoka. Wao walikwenda kucheza mpira wa kutaka kufunga tu. Sisi tulikuwa tunatafuta timing za kumfunga. Alivyojaa kwenye mfumo, matokeo yake umeyaona.
Unadhani marefali wa Kibongo kuna cha kujifunza kutoka kwa refari kutoka Kenya jana?
Yule refa mmoja wa Kenya ni marefari wote wa ligi kuu ya Tanzania. Yaani ukiwakusanya wa Kenya yule aliyochezesha mechi ya jana, kusanya marefa wote wa ligi kuu ya Tanzania waweke hapo, ni yule refa mmoja.
Refari mmoja?
Utaniambia kwa nini? Marefa wa Tanzania watakiwa waache vitu vitatu. Cha kwanza, mapenzi. Cha pili, waongeze elimu. Cha tatu, wajue kwamba timu zinaandaliwa kwa ajili ya kutafuta ushindi. Refa wa jana natumaini Arajiga huko alipo, wale watoto wengine wale huko, vijana wengine huko walipo, wanajiuliza kwamba hivi sisi ni wanaume ama ni watoto wa kiume?
Wamebaki na maswali.
Wamebaki na maswali. Yule aliyochezesha mpira wa jana, yule ni mwanaume, sisi marefa yetu ni watoto wa kiume. Yeah.
Swali lilikuja hasa kwenye kufunika mkwaju wa penalti dakika za jioni. Kwamba inawezekana refari wa kibongo asingeweza kufanya hivi.
Ninakiri mamangu Fatuma binti Mohamed Msuya yuko mbele ya haki. Angekuwa refa wa kibongo jana, mamangu angefufuka, asingeweka penalty.
Angekuwa refari?
Angekuwa ni refa wa kibongo ndio katikati jana, mamangu Fatuma binti Mohamed Msuya angefufuka akaja duniani kwa mara nyingine, angepeta, angesema tuna balansi, mpira ushafika dakika za mwisho.
Kwa hiyo kwamba angepeta.
Wanasahau kwamba penalty ni sehemu ya mpira, penalty ni sehemu ya mchezo, penalty iko katika sheria 17. Mechi 5 tulizofungwa, mechi 2 au 3 tumezulumiwa. Katika mechi 6 tulizotufunga, mechi 2 ama 3 tumezulumiwa na marefa.
Ndio.
Hizi nyingine ni mipango ya ushindi iliyofanyika pia kutudhulumu.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee Kamwe.
Nashukuru sana.
Asante.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.